Haya, baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kufanya usajili wa dirisha kubwa la usajili katika ligi kuu soka ya Tanzania bara, leo hii wameanza usajili wa kwanza wa kimataifa ambapo wamemsajili Yacouba, raia wa Burkina Faso ambaye ana umri wa miaka 28. Tetesi zilianza kwamba Young Africans walikuwa katika hatua ya awali ya kufanya mazungumzo na Yacouba kuja kukipiga katika wanandinga hao wa Dar es Salaam, mabingwa wa kihistoria, lakini wamemalizana katika usajili huo wa kandarasi ya miaka miwili. Nyota huyo ambaye alitoka Asante Kotoko ya Ghana na pia alisaini dili la miaka miwili, lakini pia katika CV yake mchezaji huyu Yacouba amepiga katika Orlando Pirates ya kule nchini Afrika Kusini, South Africa, bondeni kwa Madiba. Moja kati ya stori ambazo zilikuwa kwenye klabu ya Young Africans ni kuanza na usajili wa ndani ambayo tayari wameshafanya usajili na kuimarisha kikosi chao katika nafasi ya ulinzi, ambapo tayari wamemaliza kusajili kwenye nafasi ya ulinzi na sasa wako kwenye nafasi ya kiungo ambayo kiungo wameanza kumsajili Yacouba, ambapo ameanza rasmi mkataba wake wa kuitumikia klabu ya Young Africans, ambapo ameshatua jijini Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba Faisal Salum Abdalla tayari alishasaini kandarasi ya miaka miwili. Haya, kupitia ukurasa rasmi wa klabu ya Young Africans tayari wameposti posti ambayo wamethibitisha usajili huo wa mchezaji huyo Yacouba ambaye tayari yuko jijini Dar es Salaam. Pia afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye Antonio Nugaz tayari pia amethibitisha dili hilo kukamilika kwa mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambapo Yanga walikumbuka kwamba walitema takriban wachezaji 14 katika kikosi chao, ambapo sasa wapo kwenye hatua ya mwisho ya kuikamilisha kikosi chao, ambapo kwenye kiungo ikumbukwe Mkongomani Papy Tshishimbi Kabamba aliamua kuondoka klabuni hapo baada ya kushindwana katika mazungumzo ya kuongeza mkataba wake mpya. Ikumbukwe Papy Kabamba Tshishimbi ni moja kati ya viungo wa kimataifa ambayo alikuwa anakipiga katika klabu ya Young Africans, ambayo alikuwa na mwendelezo mzuri zaidi katika michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara. Yanga baada ya kufanya usajili wa nyuma ambapo tayari walishamrejesha Abdallah Shaibu Ninja ambaye tayari alishakipiga kwa machampions hao wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Kumbuka Abdallah Nondo naye tayari alishatua Young Africans, lakini katika nafasi ya kiungo wamemwongeza Yacouba ambaye kupitia ukurasa rasmi wa afisa mhamasishaji katika klabu ya Young Africans, nikimaanisha Antonio Nugaz, amesema welcome to Yanga Sports Yacouba Sogne ambaye kutoka Asante Kotoko ya Ghana, ambaye ni moja kati ya vitu ambavyo vimethibitisha usajili huo mpya wa Yacouba ambaye ametua katika wanandinga hao wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Ikumbukwe Young Africans kwa sasa wanasafa mwaka wa tatu mfululizo kulisaka ndoo kwa maana ya ubingwa wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Moja kati ya vitu ambavyo vitawafanikisha katika kufikisha alama nyingi ambayo itasababisha kufika kileleni na baadaye kuwa mabingwa ni kuimarisha kikosi, ambalo ni jambo ambalo wanalifanya kupitia Chapa Brand GSM ambayo wamekuja kufanya kazi ya kurekebisha kikosi hicho, ambapo Yanga inaelekea katika wakati wa mabadiliko na kuwa kwenye timu ya kisasa ambayo wanatarajia kuwa na timu kubwa ambayo itacheza mashindano ya kimataifa. Unapokumbuka kwa sasa Yanga haitashiriki mchezo wowote wa kimataifa kutokana na kushindwa kuqualify au kufuzu kushinda kombe lolote ikiwepo ligi kuu soka ya Tanzania bara pamoja na lile la Federation Cup kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ama kombe la FA Tanzania. Lakini kupitia ukurasa wa Dildan, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha usajili wa Yacouba kutua katika kikosi cha wanandinga hao wa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambayo wanatarajia kutimua vumbi katika msimu huu wa ligi kuu soka ya Tanzania bara ambayo utaanza mapema mwezi ujao, ambapo Yanga Wanaendelea kukiimarisha kikosi chao ili waende kucheza mashindano makubwa ya kimataifa. Ikumbuke huu ni msimu ambao Yanga watabaki nyumbani bila kwenda kuiwakilisha taifa katika mashindano yoyote ya kimataifa, aidha kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, kutokana na kushindwa kufikisha vigezo vile, kushindwa kuchukua kombe lolote. Ikumbuke Yanga walikuwa na kikosi ambacho hakikuwa kikubwa zaidi kutokana na kuwa na ukata, kushindwa kumiliki baadhi ya wachezaji pamoja na kuwalipa, lakini kwa sasa kupitia Chapa Brand GSM ambaye wanaisaidia Yanga katika vitu vingi ikiwemo usajili na kulipa baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wamesajiliwa na kwa makubaliano na klabu ya Yanga, ambaye kwa sasa Yanga pia inaendelea na usajili mwingi. Kumbuke tayari walishamwongeza Waziri Junior, moja kati ya vitu ambavyo vinakuja kuviongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans. Yanga ambaye kwa sasa inatafuta kikosi kipya ili kuendelea na ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambapo itaendelea kutimua vumbi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vitailetea CV nzuri Yanga katika taifa pamoja na kimataifa. Yanga imekuwa timu kubwa ambayo kwa sasa imeshindwa kuwa na heshima yake pamoja na hadhi ambayo iko nayo, lakini vitu ambavyo vinaikwamisha Yanga katika misimu iliyopita ni pamoja na usajili mbovu ambao ulikuwa umefanya, lakini pia uwekezaji mbovu na kushindwa kwenda kwenye mpira wa kisasa kwa maana ya mpira wa mabadiliko. Lakini wakati wanakwenda kwenye mfumo wa mabadiliko, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuwasogeza, ni pamoja na kuwa na kikosi ambacho kinakuwa kikubwa chenye uwezo pia wa kucheza mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano madogo pamoja na mashindano makubwa. Ikumbuke kwamba Yanga ilisafa katika msimu uliopita baada ya kuwa na kikosi ambacho hakina ukubwa zaidi na kilichosababisha pia baadhi kuwaondosha makocha akiwemo kocha Papa Mwinyi Zahera ambaye alikuja kukinoa klabu hiyo, lakini Zahera amekuwa moja kati ya makocha ambayo walisafa kwenye usajili, lakini pia licha ya kusafa kwenye usajili ni moja kati ya kocha ambaye alikuja kutumia wachezaji ambao hawakuwa kwenye mipango yake, hivyo timu ilishindwa kufanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji ambaye wako nayo. Yanga wameanza rasmi kufanya kazi mpya ambayo itasababisha kuendelea kufanya vizuri ambapo walikuwa wakifanya vibaya kutokana na aina ya wachezaji ambao wanakuwa nayo. Ukiangalia CV ya Yacouba ni moja kati ya CV kubwa zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kumbuke kwamba katika ukanda wa Afrika, Afrika ya Kusini pamoja na Afrika ya Kaskazini na Afrika Magharibi ndio timu ambazo zimeendelea kisoka. Ukiangalia CV ya Yacouba, amefanya vizuri katika klabu ambazo tayari ameshakipiga ikiwemo Orlando Pirates ya kule Afrika Kusini na klabu za nchini kwao Burkina Faso. Wakati Young Africans wakiwa wanaendelea na hilo, ni moja kati ya kulijenga kikosi chao ambapo wameanza na Yacouba ambaye ni mchezaji wa kwanza wa kimataifa kufika kwa wanandinga hao wa Jangwani, ambapo Yanga kwa sasa inaendelea na usajili mkubwa zaidi wa kimataifa ambapo wameanza na Yacouba ambaye wataendelea na usajili mpya, ambapo zaidi ya wachezaji 11 wameanza mazoezi leo kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambapo Yanga tayari imeshaanza mazoezi na jumla ya wachezaji takriban 11 wameshaanza mazoezi, lakini kwa sasa Yanga inaendelea kufanya usajili, lakini pia inaendelea kunoa kikosi ambacho tayari wako nacho. Yacouba ni moja kati ya wachezaji ambao wanategemewa kujiunga na wenzake kambini, ambapo watakuwa wakifanya mazoezi zaidi ili kujijenga na kuzoeana na wenzake ili kuanza kukinukisha katika msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Yacouba ataanza rasmi mazoezi na wenzake ili kuweza kuzoeana na wenzake ili awe mwepesi wakati anaanza msimu mpya wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Ikumbuke Yacouba ametokea nchi ambayo haizungumzi Kiswahili na sina hakika kama Yacouba anatokea nchi ambayo ina joto kama joto la Dar es Salaam, ambapo ndio mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, ambapo wanaishi au wanafanya mazoezi, ambapo ndio kambi ya Yanga ilipo kwa sasa.
Ambapo Yacouba ameanza kuzoea hali ya Dar es Salaam baada ya yeye kufika Dar es Salaam, lakini itakuwa ni changamoto ya kwanza kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Young Africans, ambapo Yanga imeanza kumleta Yacouba ambaye ni mchezaji wa kimataifa, lakini Yacouba ataanza rasmi mazoezi na wenzake, lakini pia atakuwa akijiandaa vyema dhidi ya ligi kuu soka ya Tanzania bara na kuzoea mazingira na kuzoea na wenzake. Pia itamjengea uzuri na atakuwa mzuri zaidi kwenye mazungumzo na wenzake wakiwa kwenye mashindano yoyote ikiwemo mashindano ya ligi pamoja na Azam Sports Federation Cup. Itamsaidia hata ile lugha kuzungumza na wenzake, jinsi ya kuomba pasi, asiwe mnyonge kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara. Haya, kwa hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, ambayo pia kwa wewe ambaye uko tayari kuwa na bando muda wowote nchi itasimama, ambapo tutakuwa tukikusogezea habari kubwa na kubwa kuliko kupitia mimi ni Wenceslaus Pira.